Niffer leo bwana ameposti, amini hii ni jana of course. Huyu msichana alikuwa analalamika sana kwamba Niffer hajamlipa hela yake. Kwa wale ambao hamjaielewa hii story ni kwamba msichana wa Niffer wa dukani amefukuzwa kazi na Niffer kwa kumtreat mteja vibaya, na msichana analia mtandaoni akidai haki yake, akidai pesa yake ya mwezi mmoja. Sasa Niffer ameandika hii hapa na kusema kwamba hii posti niliposti on the same day Ijumaa na 6 usiku, na hiyo hayo matatizo pia yalitokea saa 1. Nimefika dukani saa 3 na mshahara ametumiwa same day saa 4 mbele ya mama yake na dada yake, and niliongea nao pia about that girl. Akaonesha na miamara hapo kama mnavyoona, na akaposti ka video kamoja ambako kalikuwa kanaonesha mteja akiwa anamrekodi huyo msichana alipokuwa amepanic.
Nipe namba za mama niongee naye.
Napambania mshahara wangu, sawa eh?
Kwa mshahara hajakulipa?
Mshahara kakataa, eti faini ya kugombana na mtu kweli?
Unaweza kwenda? Haya.
So huyo kaka hapo akaona huyu dada mbona analeta umbea, ikabidi amwambie tu dada unaweza kwenda. Sasa Niffer ameendelea kutoa majibu ya karaha kwa wale wote ambao wamekuwa wakimtrigger, wale wote ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kwenye comment kuhusiana na hii situation, na tutapita kwenye baadhi ya comment ambazo Niffer ameweza kuzizungumza ama ameweza kukuacha hapo kwenye hizo posti, na wewe mwenyewe utaona, utajionea jinsi ambavyo ameandika na utajua kama yuko sahihi ama la. Kuna hii comment hapa ambayo Juma Lokole ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo kuna mtu alicomment na kuandika kwamba tapeli wewe dada, ha, acha dhuluma, ndio maana hufanikiwi, hamfanikiwi, mnaishia kudanga tu. Sasa Niffer akawa amejibu hii comment kwa kumwandikia kwamba mimi nina danga, nina duka mbili, nina gari na nimemjengea mama yangu. Naonekana nitakuwa mtamu sana, yani wa moto haswa, usiniweke kwenye wingi, nimeshajitofautisha. Sio kwamba hajali komenti zenu na sio kama hazimuumizi, zinamuumiza, lakini inabidi ajaribu kuact strong, ajaribu kujifanya kama haumii hivi ili maisha mengine yaweze kuendelea. So akawa amemjibu huyo mtu hivyo ambavyo mmeweza kuona ama kusikia hiyo comment ambavyo ameweza kuzungumza. Sasa kuna hii posti ambayo pia aliweza kuiposti jana usiku. Hii posti aliposti and then comments zikaanza kumiminika. Of course comments zilikuwa ni nyingi sana sana sana. Hii posti aliposti baada ya hilo sakata la yeye kuweza kugombana na huyo binti. Sasa baada ya kuiposti hii posti, sasa hivi ukiangalia utakuta hakuna comment hata moja, kwa sababu ame turn off comment, na bahati nzuri tukafanikiwa kuzidaka baadhi ya comment ambazo zilikuwa ziko pale, na comment hizo zilipata reply yake yeye mwenyewe akiwa anaweka clear baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa wana wasiwasi navyo ama wana mashaka navyo ama walikuwa wana perception nyingine, lakini kumbe mambo nyuma ya pazia yako vingine ndivyo walipokuwa wakidhani. Sasa Niffer aliwajibu vipi hawa watu? Bahati nzuri huwa anasoma comment. Kuna huyu yeye aliandika kwamba kwa nini, kwanza anaitwa Rosie T Bakery, alafu akawa ameuliza kwa nini hauwalipi wafanyakazi wako mshahara kwa wakati, halafu unakuja huku kusaidia watu huku ukijionesha, hata maandiko yanapingana na hilo. Hivi unajua vizuri machozi ya mtu sio mazuri, ipo siku utayalipa, hata kama sio wewe, hata familia yako. Dhuluma ni mbaya. Huyu mwana mama sijui ni mwana baba ameandika kwa uchungu kweli kweli, kitu ambacho anahisi kwamba Niffer amekifanya ukweli, kwa sababu mpaka sasa hivi bwana, ndio maana mahakama zipo, kwa sababu hatujui nani yuko sahihi na nani hayuko sahihi. Sasa Niffer akawa amejibu pale kwa kuandika, wewe si una bakery, nenda ukawalipe wanaokusaidia dukani my dear. Ya Niffer outfit yaache Niffer outfit, hakuna unachokijua. Kuna mwingine pia akawa amecomment na kuandika kwamba lipa wafanyakazi, wewe unajifanya mtu mwema sana, kumbe huna lolote, like unashindwa kumpatia mtu haki yake, nilikuwa nakuona wa maana sana, kumbe ni wale wale. And then Niffer akamjibu tena na huyu kuandika kwamba nitokee hapa na masharubu yako kama mbuzi, mimi naongea ongea, nitokee hapa na masharubu yako kama mbuzi, mimi unaongea ongea tu na hakuna unalolijua. So comments za Niffer zimestick hapo kwenye hakuna unalolijua. Kwa hivyo Niffer amejaribu ama amejitahidi sana kujitetea, kuwaaminisha watu kwamba sio kile ambacho kimeandikwa ama mnavyoviona vina trend ndio ukweli. Na kuna moja kati ya posti yake pia alisema kwamba kwenye ile statement ambayo anasikika akisema kwamba mimi mpaka nifanywe hivi ndio nipate pesa kujaza duka langu, na watu wakaidaka kwa tofauti ama watu wakaichukulia tofauti hiyo statement, wakidhani kwamba Niffer kuna michezo ambayo sio mizuri anaifanya ili aweze kupata pesa ya kujaza dukani kwake. Sasa Niffer akajaribu kuwaelewesha watu kitu ambacho alikuwa amekizungumza pale, akasema kwamba yeye alichokizungumza ni kwamba Unadhani mimi mpaka nifanywe hivyo ndio nipate kujaza duka langu? Bwana. Na wakati kwenye ile audio anasikika akizungumza hilo neno. Sasa kama hujalisikia hilo neno, bwana, ambalo hapa amejitetea nalo, nataka nikuoneshe. Nataka nikuoneshe jinsi ambavyo alijitetea, kama posti bado ipo. Nadhani ame take down, hataki mambo haya yaendelee kutembea. Lakini amesema kwamba kama yeye kweli anafanya michezo ya kinyume na maumbile, bwana, kama kweli yeye anafanya michezo ya kinyume na maumbile, basi akajipa laana zote za duniani hapa. Lakini yoyote ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba anawahakikishia watu kwamba yeye hafanyi hiyo michezo. Lakini kwenye ile audio amesikika akizungumza kitu cha design hiyo, japokuwa kuliingiliana sauti. Sasa video zangu zilizopita nimekuwekea sauti hiyo ikiwa inazungumza hilo neno, nenda ukasikize mwenyewe alafu utajua mwenyewe kama je alimaanisha nini hapo. Lakini ili bomu bwana ni kama bomu la machozi, limelipuka tu jana, lakini leo tayari limeshazima na hali ya hewa inaendelea kuwa shwari. I hope Niffer na yule msichana tayari wamekaa chini kwa ajili ya kuyazungumza ili kuweza kuyamaliza, na ndio maana siku ya leo tumeamka na hali nzuri, kitu ambacho ni kizuri kiukweli, maana yake mambo ya kugombana yana attract zile energy mbaya mbaya tu katika kila kitu. Unaweza kukuta unafanya vitu vyako ufanikiwi, haviendi mbele, kumbe ni energy mbaya ambazo unazi attract wakati unapokuwa unafanya mambo ya kugombana na nini, maanake hata spirit yako mwenyewe inakuwa pia iko na hasira, haiwi safi. Kwa hiyo Niffer ameamua kunyamaza kimya, lakini pia msichana naye amenyamaza. Inawezekana kuna watu ambao wako nyuma yao wameweza kuzungumza nao, si mnaelewa tena, msichana ni mdogo na Niffer ni mdogo, inawezekana hata umri wako sawa. Kwa hiyo sasa hii inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kuhandle hii situation, kwa sababu yeye anaona bosi mwenyewe mbona mdogo tu kama mimi, hata kama ana mwili mkubwa lakini kiumri huenda tunalingana. So hiyo inawezekana ni moja kati ya changamoto ambayo anakutana nayo Niffer kwa sababu ya umri. Sasa mi binafsi kiukweli ningependa kuwashauri tu wale watu ambao mnaajiri watu, hebu kidogo jitahidi kuondoa ile friendship ambayo unaiweka na huyo mfanyakazi. Just try kukaa katika nafasi yako kama boss na amri ziwe zinatolewa. Yani mimi sometimes mpaka naonaga kama ni heri bosi kuogopwa kuliko kuzoeana, mwisho siku yanatokea kutokea, halafu mtu anakuchukulia poa na kujibu anavyojisikia. Unajua mtu anaweza kukutrigger mpaka ukajikuta unapromosha matusi ya dunia nzima bila wewe mwenyewe kutegemea, kutokana na mtu ambavyo anakutrigger hasira zako. Imagine mtu anachezea biashara yako ambayo ndio inakuweka mjini, ndio inalisha familia yako, bwana, halafu mwisho wa picha mnakuja kugombana. Lakini pia kwa kuwa bado hatujapata 100% ya chanzo cha tatizo hili ni nini na nani mkorofi, basi hatuwezi kuzungumza chochote kwa yeyote. Inawezekana Niffer na matatizo ambayo amesababisha yule msichana kuweza kufanya vyote hivyo anavyovifanya, kwa sababu sidhani kama mtu anaweza kaamka tu asubuhi akaanza kufanya vitu vya hovyo katika biashara ya mtu. Inawezekana anamtreat vibaya, inawezekana kuna hili na lile, so we never know. Kwa hiyo hatusimami upande wa mtu yoyote, lakini nadhani kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kuweka mipaka na strategies za biashara kwako wewe na wateja wako, lakini pia hata wewe na wafanyakazi wako dukani, ili mambo mengine yaweze kwenda. So guys, mimi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe. Bye bye.